Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo kubwa kabisa kwa watu sio lile jambo lililofanywa. Jambo kubwa ni kuthamini yule aliyefanya. Mashindano haya ambayo yamesimamiwa na mama yetu Mama Aisha Sururu, tukaja tukayashuhudia. Huku kushuhudia wala sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni huyu Mama Aisha Sururu kuweza kusimamia kama mwanamke jambo kubwa kama hili, na likasimama likapendeza na linaonekana duniani kote leo. Sisi natakiwa tuthamini kwamba huyu mama anafanya kazi kubwa. Tuithamini kazi yake na tumthamini mwenyewe, kwa sababu tuna tabia sisi ya kutowathamini watu wenye tunu au wenye bahati na wenye mauhiba, kipaji cha kuweza kufanya jambo. Wanatufanyia sisi mambo ya kheri, alafu hatuoni kwamba wana thamani ya namna gani. Kama Waislamu lazima tuelewe tabia hizo sio tabia za Kiislamu. Lazima tuthamini kazi ya Mama Aisha Sururu na tumthamini na yeye mwenyewe pia, na tumuunge mkono katika kazi hii, katika kila jambo, ili aweze kufanya mazuri zaidi kuliko haya, kwa sababu kazi aliyoifanya ya Qur'ani, kuitukuza Qur'ani ni jambo kubwa sana. Mtu anayeitweza Qur'ani na akaidharau Qur'ani, au katika kichwa chake akaandika kwamba kuna kitu kilicho bora zaidi kuliko Qur'ani, huyu mtu anaingia katika dhambi kubwa inayoitwa kukifanya kidogo kitu ambacho Mungu amekifanya kwa kikubwa. Hiyo ndio dhambi anayoipata mtu. Tasghiru ma'azzamahu Allah, kukifanya kidogo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kuwa kikubwa.